Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametangaza kuwasamehe vijana waliokamatwa na kushtakiwa kwa makosa ya uhaini kufuatia machafuko ya baada ya uchaguzi nchini humo. Suluhu amemweleza mkurugenzi wa mashtaka ya umma nchini humo kuangalia tena mashtaka ya zaidi ya vijana 300 na kuwafutia makosa yao. Akinukuu Biblia, Suluhu amesema vijana hao hawakujua walichokuwa wanachokifanya. Ben.
Yes guys, kwingineko tukivuka, tuvuke ile ng'ambo ingine, twende kiazi kwa our neighboring country Tanzania. Guys, mnajua mambo yenye inatokea huko sio kuzuri. Unajua lazima tuangalie kote kote tujue 1 2 1 2 ni nini kinaendelea. Sasa guys, ukienda pande wa Tanzania nao mambo si mazuri. Mambo inazidi kushika moto kabisa. So as you all know, Mama Samia Suluhu jana ndio ilikuwa siku yake, mara yake ya kwanza tangu waapishwe kilazima kuingishwa kwenye mamlaka by force. Jana ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kuhutubia bunge. It was her first time kuingia parliament kufanya nini? Kuhutubia bunge. Na alipokuwa mahali pale guys, muliona kwamba ile alianza nayo ilikuwa kutoa rambirambi zake kwa wale ambao waliaga dunia, wale ambao walifariki. Okay? So akasema ya kwamba amewasamehe maana hawajui kile walichokuwa wanakifanya. Hata akatoa ruhusa ya kwamba wale ambao walikuwa wamefungwa wafunguliwe, wawekwe huru. Na kwa wale ambao walikuwa wamekufa, wamefariki, pole zake akazipeana na akasema roho zao zilazwe mahali pema peponi. Guys, now I want you to tell me, huyu Samia Suluhu ametokana wapi ndio akaanza akaamua ya kwamba aseme aanze kutuma rambirambi zake akisema pole zake kwa wale ambao wameaga? Ametoka wapi? Hivi ndio amekuja Tanzania sahi ama kunaenda aje? Unajua imeanza kuonekana ni kama mtu hakuwa ndio amekuja. Because you guys remember wakati wa kwanza alipoapishwa pale kwa wanyamapori pale, wakati aliapishwa kilazima huko kwenye alikuwa ameenda kuapishiwa kule kwa wanajeshi. Yeye mwenyewe na mdomo yake na apologically hakuwa kabisa na roho ya huruma ama ya kuapologize ama nini. She said with her own mouth ya kwamba ashtushwi, ashangazwi na yale ambayo yametokea, maana tukio lililofanyika lilifanywa na viumbe vya kutoka nchi nyingine. Kwa hivyo hasikitiki kabisa na hilo, yaani halikumshtua. Hakushtua ya kwamba kuna watu wamekufa, hakushtuka ati kuna watu wameshikwa. Hiyo ni siku ya kuapishwa. Okay? Alisema hasikitiki wala hashtuliwi, maana wale ambao walikuja kuandamana kwa nchi yake, wale ambao waliuawa, kama kuna wenye walikuwa wameuawa, ni watu walitoka nchi jirani. Mna understand kufika hapo, my fellow nini? My fellow Tanzanians.
Natoa pole kwa familia zote zilizopoteza wapendwa wao, na tunaomba Mwenyezi Mungu kama tulivyoomba awapumzishe kwa amani. Serikali imechukua hatua ya kuunda tume ya kuchunguza yaliyotokea, yani inquiry.
Sasa hivi ndugu zangu wa Tanzania, nataka muniambie, tusaidiane kwa mawazo. The same mtu, acha niongee, jaribu kutumia Kiswahili kwa wingi ndio tuelewane. Yule mama mmoja Samia Suluhu ambaye alisema kwamba ashtuliwi na wale mambo yamefanyika, maana waliokuja kuyafanya ni watu ambao walikuwa wametoka nchi jirani. Imekuwaje leo hii jana anatuma rambirambi zake kwa wale ambao walikuwa wameaga na kuwapea pole familia zao na kuamuru ya kwamba wale ambao wamefungwa wafunguliwe. Akasema anaenda kuunda jopo ambalo litafanya uchunguzi zaidi kuhusu kisa hicho, ili ibaini ya kwamba watu ambao wamekufa ni wangapi na wale walioshikwa walishikwa kivipi, kiaje. Sasa tell me, kama alisema hawa ni watu wenye walikuwa wametoka nchi jirani, imekuwaje leo hao watu wamekufa na wanazikwa Tanzania? Saa hii ndio anajua wamekufa, anatuma pole zao kwa watu ambao walikuja kuingilia nchi yake ya nini? Anatuma rambirambi za pole za watu ambao walifariki, na alisema mwanzo ni watu ambao wametoka nchi jirani, ni za nini?
Sasa hivi anataka kuchunguza ni watu ambao waliua wale watu, ni the same same people that wanaenda kuchunguza. Ni nini wanaenda kuchunguza? How are they going to investigate? Tell me. Wanaenda kuchunguza kile kitu ambacho wanakijua au kile kitu ambacho hawakijui? Ni jeshi, same same jeshi ndio iliua hawa watu. Okay? Na iliua wananchi wao. Wakasingizia wakasema kwamba ni watu viumbe zilikuwa zimetoka nchi za jirani. Wani walikuwa wanamaanisha Kenya. Vile Wakenya walitishia kwenda kuwasaidia na hata hawakuenda. Watu 1,000 walikuwa Wakenya. Hao watu wameuawa 1000 walikuwa Wakenya. Na kama ni Wakenya, mbona mpaka saizi Kenya haijapata ripoti ya kwamba watu wao 1,000 wamekufia Tanzania? Mbona Kenya mpaka saizi haijapata ripoti? Hata nyinyi kama mnaambiwa pole pole pole, ndugu zangu wa Tanzania, you have to think. You know, since you mulistart hii kitu, you have to finish it. If you won't finish it, Samia Suluhu will finish you guys. She's going to come for you one by one. Mumeona hata wale ambao walifunguliwa, wale wapinzani ambao walifunguliwa juzi, walioachiliwa huru, wamekuja Kenya. Wamekuja kutafuta suluhu ama kutafuta nini? Kutafuta maarifa zaidi. Wanataka yani wapate advice, ushauri kutoka kwa Wakenya jinsi watakavyo kwenda ku face those huyo mama, unaona, kudeal na yeye. Okay? So my fellow Tanzanians, don't take this matter lightly. Musichukulie hili swala kirahisi. Ile maandamano mumepanga ya tarehe 9 Disemba, my guys, if you love your country, fight for your rights. You have the democratic rights to picket, to kunini, kuandamana. Andamaneni, but kwa amani. Because nyinyi mlimtunga Mama Samia Suluhu wenyewe na mmemwacha. Ile uchungu mlimtunga na bado nahisi mmemwachilia. Trust me, anawakujia. She will come for you one by one. Wacha vile anasema saizi yako sympathetic, hata kuna video anaenda kuwawekea hapa muone. Mjisikilize yale ambayo alisema mwenyewe na mdomo yake. Okay? If you won't stand strong for your own democratic rights, she will come for you. Na mjue ile kitu ambayo inafanya sasa saizi ameanza kuwa apologetic ni pressure. She's being pressured all over the world. Wanamuungano wa Kiafrika wamekataa uongozi wake. Wale hiyo USA, wale wote wa USA wanapeananga misaada, wamemnyima mpaka misaada. Wamemwambia until she's rightfully elected ndio wanaweza support hiyo nchi. Lakini kama saizi kama mambo iko vile alijilazimisha, nothing, anaenda kupata no support. Secondly, kitu tena yenye inafanya atoke aamue kukuja ku apologize, si hata sijui ni kuomba kusamehe, that's not apologizing, hiyo ni kusamehe. Si hata angeomba wananchi wamsamehe, lakini yeye ndiye ameenda kusameheana. Unaona? Yani it's like ni wale wananchi ndio walimkosea, sasa yeye ndiye anawasamehe kuliko wananchi wamsamehe yeye. Unaona? Ukiangalia tena vizuri hii kitu kingine yenye imefanya tu hii mambo aanze kuongea venye unaona anaongea hivyo, amekuwa mtakatifu na kasauti, ni kwa sababu BBC walitoa hii kitu live. Wako mpaka satellite zao zilitoa videos, pictures, what transpired. Wako na all evidence. So wakati wameona nchi imeanza kufichuliwa mambo, the world inaonyeshwa everything, what occurred, kile kitu ilifanyika na yenye anasema there are two things different. Ameanza kuwa yani mwenye karoho ya huruma yani ile. Na trust me, this lady is not apologetic. She's not. Kabisa. Hata democratic rights za wananchi hazijui kabisa. Hazijui kabisa. Wala yani yeye anajali maslahi yake binafsi. Hataki kujua kuhusu mtu mwingine. Unaona? Ndio maana mnaona anaongea vile anaongea.
Habari zenu wa Tanzania. Hii video nilikuwa nataka kuongelea hiyo hotuba ya leo ya rais haramu wa Tanzania, rais ambaye hana mamlaka, rais aliyepora Kiti cha urais, rais aliyemwaga damu ili apate huo urais. Alipokuwa akihutubia kwenye bunge lililopatikana kwa damu za Watanzania, wabunge waliopatikana kwa damu za Watanzania kumwagika. Cha kwanza kabisa inabidi Watanzania muelewe kwamba hiyo hotuba aliyotoa Samia Suluhu leo haikuwa kwa ajili ya Watanzania haswa. Yaani hakuifanya primarily kwa Watanzania, ilikuwa ni kwa sababu ya jumuiya ya kimataifa. Kwa sababu jumuiya za kimataifa mpaka dakika hii zimekataa, zimegoma kutambua urais wa Samia, kumtambua Samia kama rais wa Tanzania. SADC wametoa matamshi makali, UN wametoa matamshi makali, embassy nyingi zimetoa matamshi makali, hawajatoa pongezi zozote. Nchi zilizotoa pongezi za kumpongeza Samia kwa kuwa rais sidhani kama zinafika 4. Na hilo ndo tatizo alilonalo, hana uhalali. Speech aliyofanya leo anatafuta uhalali. Bila huo uhalali, bila kuwa na uhalali wa kimataifa, itakuwa ni ngumu kwake hata kuendelea kuchukua hii mikopo ya kifisadi anayoichukua kwa jina la nchi ya Tanzania, kama atakosa uhalali wa kuwa rais wa Tanzania. Sasa anautafuta uhalali. Mkatae kumpa uhalali. Mkimpa uhalali, ataweza kuendelea kuchukua mamikopo kwa jina la nchi ya Tanzania, mamikopo ya kifisadi, yani kila anasa zao wanazozifanya kwa mikopo hii. Anachokitafuta sasa hivi Samia ni urais wake uweze kuwa wa halali. Ndio maana mnamuona kama anarudi nyuma. Sio kama karudi nyuma kwa kitu chochote kile kingine. Anatafuta uhalali kwa sababu sasa hivi hana uhalali ndani ya nchi, hana uhalali ndani ya Tanzania, na haswa nje ya Tanzania hana uhalali. Sasa lakini Watanzania mkikubali, lakini Watanzania mtakapokubali kufanya naye maridhiano, mtakapokubali kutulia, mtampa uhalali. Na damu za Watanzania aliowaua zitakuwa zimeenda bure. Zitakuwa zimeenda bure. Ndiyo, nchi yetu tunaitaka amani. Hakuna ambaye anataka amani kwenye nchi yetu. Lakini sio amani hii, ndugu zangu. Sio amani ya kutulia ndugu zetu kiasi hiki kwa kudai haki. Sio amani ya mtu kupora urais kwa njia aliyotumia Samia. Alifunga watu, aliteka watu, aliua watu ili apate.
Amejua mambo si kama kawaida, kinaenda kumramba soon. Na unajua uchunguzi imeanza rasmi kuchunguza nchi ya Tanzania, kile kilifanyika mpaka saizi, what is still going on. So juu amesema amesamehe hawa watu, nataka mniambie, does that mean on 9th December hamtavurugwa ama nyinyi mnaogopa mtafanya maandamano? Guys, fight for your rights. Watanzania wenzangu, fighting for your rights. Na kuna huyu mwanadada ambaye anajiitwa Mange Kimambi. Mange Kimambi, yule mwanaharakati Mange Kimambi amesimama na nyinyi kabisa wa Tanzania. Solidarity. She's online like this trying to make sure vitu zinaenda vile zinafaa. Hataki kuona wananchi wa Tanzania wakichitiwa the way Mama Samia anawacheat huku na hapa na pale na mnafuata. Naenda kuwawekea video msikize yale ambayo Mange Kimambi aliyasema. Okay? So nitawaacha mkiwatch hiyo video guys, msikize yale ambayo Mange Kimambi aliwaambia, na see you in the next video. Enjoy the video ya Mange Kimambi. Msikie ujumbe yale alikuwa nayo kwa Watanzania. Tafadhali Watanzania wenzangu, Wakenya wenzangu, naomba like hii video, subscribe, comment, like and share for more. Okay? Ni mimi Debby na ninawapenda sana. Peace be with you.